TangazaTv, elikioroto tiatua olosho.
Asante sana mtazamaji wangu wa TangazaTv. Asante kwa ajili ya siku hii njema ambayo kipekee tu kwanza tunamshukuru Mungu aliyetulinda na kutuongoza tena mpaka leo nimefika mahali nilipofika kwa ajili ya nimetafuta sana hawa ndugu. Hawa wanaitwa ILOING'OK TEAM, lakini kipekee nimewaleta kwako kwenu, nimeleta kwako na nimeleta kwenu ili mpate kuwajua na mjue pia tuna nini. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wangu wa TangazaTv, moja kwa moja sina mambo mingi, naenda kwa ILOING'OK TEAM ili waniambie ni nini wanaendeleza ama ni nini inaendelea sasa kutoka sasa, maana tuna shughuli ambayo inaendelea, mimi naijua, lakini watatuambia zaidi. Asante sana. Karibu Daniel.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Daniel Seguran, mwimbaji wa nyimbo za Injili ama ILOING'OK TEAM. Ukisikia ILOING'OK TEAM, sisi ndo ILOING'OK TEAM, mimi na mwenzangu Lucas. So ukisikia ILOING'OK TEAM ni sisi hapa. Tunafuraha sana kukukaribisha katika sherehe yetu inaenda kufanyika siku ya Jumapili ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka huu, ambao Jumapili tu hii tunaenda kupokea. Yeah.
Asante sana ndugu mtazamaji, nafikiri unatupata vizuri sana kwamba kuna show inaenda kuendelea na naamini ya kwamba tunaendelea kukukaribisha kwa hali na mali ili siku hiyo tusikukose. Kwa hiyo moja kwa moja nageukia simu yangu ya kulia ili ujue ni nani tunayo hapa hivi. Karibu sana my brother, na unisalimie kwanza na endelea kujitambulisha kwa ajili ya hawa watu wanaotutazama ili wakujue na kwa mengi zaidi. Karibu sana.
Asante sana, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu ni Lucas Liza au Lucas Lukumai. Ni ndio sisi tunajiita ILOING'OK TEAM. ILOING'OK TEAM ndio sisi. Tuna jambo letu kubwa ambaye itaenda kufanyika tarehe 7 mwezi wa 9 Jumapili hii ambaye tunaipokea. Tunawaambia kabisa ndugu na majamaa na marafiki, njooni mjionee hiyo shughuli, maana sio kidogo. Ni shughuli kubwa sana, ni shughuli ya moto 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 moto. Tunawaambia watazamaji wa TangazaTv, mtufuatilie, muendelee kutufuatilia kupitia TangazaTv, na siku hiyo itakuwa siku ya moto sana sana sana. Kwa hiyo tunawaambia karibuni sana, tuna hilo jambo siku ya Jumapili.
Asante sana ndugu mtazamaji wetu wa TangazaTv. Kipekee nafikiri unanipata na unapata ndugu zangu. Kwa kweli wana furaha ya dhati sana kukukaribisha. Wanapoongea hivi ni kama wanasikia furaha kubwa sana. Yaani kuna ile roho inawaongoza, yaani hiyo siku ifike. Kwa hiyo sasa wanataka tu hiyo siku ifike na wanawakaribisha ili siku hiyo mufike, mufike kabisa. Mimi kama mtangazaji wako, watangaza kama mtangazaji wako na kukufikishia ujumbe, naomba upokee. Naomba upokee. Maana sasa hii ni jambo ambalo linaendelea na tuko na siku 4 sasa hivi. Siku 4. Kuanzia Jumamosi tutaanza shughuli rasmi. Jumamosi jioni. Kwa hiyo kesho yake Jumapili mambo ni moto. Mambo ni moto. Kuanzia sasa ndugu mtazamaji wetu, kwa kweli nimekuletea hii taarifa ili ukufikie. Wewe ni rafiki wa ILOING'OK TEAM na wewe si rafiki, lakini tumealika kila mtu. Hii ujumbe nimeleta kwako. Watu wote wa TangazaTv, watu wote ambayo kwa sasa ndo wanaanza kututazama, tunawaambia siku hizi mkuje hapa. Mimi ndo MC wenu siku hiyo, na sasa mambo ni moto. Mambo siku hiyo kuja uone mambo venye tawaka. Wewe ni mwimbaji ambayo hatujaweza kukualika na kukuweka katika posta yetu. Siku hiyo naomba ukaribie hapa, utapata nafasi ya kuimba na utapata nafasi ambayo ni huru kabisa kutuambia lile jambo ambalo Mungu amekubariki nayo. Kwa hiyo wacha nianze na mkono wangu wa kulia. Lucas, hao watu wanakuja na kweli mimi naamini ya kwamba wanakuja na hii shughuli naona ni kubwa sana. Furaha yako inafika wapi kwa ajili ya hawa watu wa TangazaTv wanapokutazama? Furaha yako inafika wapi?
Furaha yangu ni kubwa sana.
Asante.
Furaha yangu ni kubwa sana. Ni furaha ambayo ninapenda kualika kabisa wote wale ambao tumeweza kualika na wale ambao hatujaweza kuwafikia, lakini wanaotutazama tunawaalika kwa furaha kubwa sana.
Asante sana. Moja kwa moja, kwa kweli watu wanaendelea kutuonyesha furaha. Hadi hata mimi nikiwaangalia, nikiwatazama hawa ndugu zangu, kuna namna roho yangu inazungumza kwa ajili yao. Yaani ile furaha pia nahisi nikiwa katikati yao. Haya Luka, Daniel, asante sana my brother kwa sababu umenitafuta muda mrefu na wewe ni rafiki na tunatoka mahali moja ijapokuwa long time ya miaka mingi sana.
Yes. Imagine wakumbuka tulikuwa shule moja.
Kitambo tukiwa shule mpaka hii wakati inaweza kunipata.
Nilikuwa shule moja, tukapoteleana shuleni, tukaja kukutana tena hapa leo. Nimekutafuta sana.
Mungu ni mwema. Yaani maana yake sasa watu wamesema milima hazikutani lakini wanadamu lazima wapatane.
Na tumekutana leo. Imagine toka tukiwa shule mpaka saa hii ndio tumekuja kukutana tena.
Basi yaani sikia tu.
Ilikuwa ni 2000 na ngapi? Na 10 ama na 9.
Yaani sijui hata 2000 sijui 2009 sijui na 8 ni kama hivyo.
Ama sijui.
2008 bana. Mpaka hiyo.
Lakini Mungu ni mwema, tumepata siku ingine leo na tumebarikiwa kuwa na hiyo siku ya hiyo sherehe ya Jumapili inayokuja. Naomba tu nikwambie kuwa kama nimekualika kama ndugu, kama rafiki, kama mgeni wangu, karibu sana. Na kutegemea wewe. Nategemea uwepo wako pia. So ukifika, natumai ya kuwa na mimi nitajawa na furaha na nitajawa na mafanikio.
Asante sana. Yaani hata ukisikia tu sauti yenyewe, wewe mtazamaji wetu, ukisikia tu sauti yenyewe ya hawa ndugu inakutosha. Siku hiyo njoo na mkono iliyojaa support kwa ajili yao. Leo ni wao, kesho ni mimi ama wewe. Kwa hiyo sasa tusapotiane jinsi tulipoumbwa. Mshike mkono, njoo mshike mkono, kesho ni wewe tunakushika mkono. Mimi kama mtangazaji wako wa TangazaTv kukufikishia taarifa hii ina maana kwamba ni mafanikio kwa hawa ndugu. Umeona? Kwa hiyo pia ni baraka tunashare ili huyu ainuke aende katika another level ama sehemu nyingine ambacho alikuwa anaitamani Mungu amfikishe. Na siku hiyo tunaona baraka za Mungu. Mimi naambia hii madhabahu hii hapa hivi, siku hiyo inanena mema juu yako. Hebu njoo usupport hawa watu. Njoo support. Haya kebasi ya nje, yani furaha yako unajionaje sasa hivi? Maana hadi ukifanya tu hivi naona tu kwamba kuna kitu unaifikiria.
Nafikiri hiyo siku itakuwa ni siku ingine ambapo nitajawa na furaha zaidi ya leo. Hata leo najua kwa wale walionipa tumaini kwamba atakuja, already nishakuwa na furaha. Akashipa oleng tenkaraki iyie laitoomono nijo ilotu. Nafurahia sana. Ore itii Tanzania, itii Kenya naitoomono, karibu oleng. Kaisiligira nagira sii aanyu. Na usisahau kufuatilia TangazaTv kwenye chaneli yake pia. Ni TV ambayo saa hii inafanya kazi nzuri, tutakuwa tukifanya nayo kazi. Ukituhitaji, ingia pale YouTube andika TangazaTv, tutakuwa tukifanya jambo lolote lazima uone.
Yeah.
Tukifanya kidogo lazima uone. Matokeo yote sasa hivi yote inapatikana kwake kwa TangazaTv.
Mambo ni life life.
Mambo ni live. Na usikose kukuja, kuna vitu tumeandaa kwa ajili yako.
Yeah. Yaani usikose. Yaani ore ina olong entoki enkima naji enainoki tene, enapa nikijo mainua enkima, mainua enkima. Hapa siku hiyo aidol enkima ambayo siku hiyo watu wanafanya hivi. Yesu anashuka. Umeona? Luka, ndugu yangu nakupenda sana.
Nakupenda.
Siku ya kwanza niliona ukiwa na Daniel.
Yes.
Hatukupatana. Nafikiri leo ndio siku ya kwanza nimepatana na wewe.
Kabisa, mimi ndo mara ya kwanza.
Na hii shughuli yako ndio imenifanya nifike hapa kwa ajili ya mipango.
Yeah.
Na sasa hivi tumebakiwa na siku 5 ama 4.
Yes.
Ndio? Kwa hao watu wanaotutazama wataangalia video na kuanza kujiandaa. Na unajua niko na marafiki siku hiyo hapa kwa hii area watakuja hapa hivi. Nilikuwa sijui hapa lakini life yangu inafanya hao watu siku hiyo wamefanya wanijue na wamekuja hapa na lazima siku hiyo wanakuja kuniona.
Wafika hapo. Kabisa.
Umeona? Kwa hiyo nafikiri una furaha mingi sana ya kuwakaribisha watu.
Nina furaha kubwa sana na nipende tu niwaambie kufika kwenu ndio mafanikio yetu na kufika kwao ndio mafanikio ya hiyo shughuli.
Asante. Asante.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tunawapenda, tunawapokea kabisa kabisa kwa mikono yetu zote.
Waimbaji wako wengi?
Waimbaji wako zaidi ya watu 20.
Lakini kuna yule mwimbaji saizi ndo anaanza kusema niweke posta. Si atakuja tu atapata nafasi?
Huyo ambaye hajawekwa posta ndo wa kwanza kupata nafasi.
One, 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 one. Live. Mambo ni live, live. Nafikiri umesikia. Wewe mwimbaji, kwanza kuna waimbaji nitawaleta hapa hivi kwa sababu hapa hii ni hapa Kasarani ni mbali.
Hapana, karibu.
Kasarani kuna waimbaji niko nao hapa hivi.
Ukiwa Kasarani, ukitembea na miguu dakika 3.
Haya, bado namhitaji Leyan hapa hivyo. Naenda kumtafuta mwimbaji Leyan. Ule anaimba Etaasa Enkai Supati, Leyan, sawa eh? Kwa hiyo sasa ndugu zangu, nafikiri TangazaTv wanaendelea kutupata. Kwa hiyo next video ni ingine ambayo tunawahamasisha kwamba hiyo siku imefika. Tunacheza challenge ili kila mtu imfikie. Unaona eh? Najua kwamba leo utakuwa mtazamaji wetu wa kwanza na kuna wale ambao wanatufuatilia, mtapata mambo mapya after hii video. Kwa hiyo karibuni sana na tena na tena, Jumapili tupatane hapa. Asanteni sana.